Okay, mimi watu wenyewe wamenishauri wakaniambia niachane na Wagiriama. Watu wengi wamenishauri hivyo.
Haya, wakakushauri.
Ni vile tu mimi sisikii. Unasikia ngoma inaitwa Sisikii, yani ni mimi mwenyewe ndio sisikii. Lakini Nyevu akileta za kuleta mimi bro naenda kule mtoni.
Oh, kule Tana River.
Yani roho safi kabisa.
Roho safi.
Roho safi yani Mwenyezi Mungu anijalie. Mimi mtoto anajiheshimu, mtoto anajitambua, unaona? Na amepiga miles, amepiga collab na Masauti. Wasanii wangapi wanalia hapa wanataka collab na Masauti hawajaipewa. Hapa Kenya wasanii wa stage ni wawili, Willy Paul na huyu.
Okay, oh, Willy Paul na Paka Prince.
Basi. Kwa hiyo kuna mwingine nani?
Tushamaliza. So ukipata nafasi tuaenda nalo.
Twaenda na mimi wajua mimi naweza shauri hata vijana, tafuta mtu ambaye kichwa chake ni kizima. Unaona? Hawa watoto wa nani hawa ma generator hawa kidogo vichwa vyao si vizuri vile. Unaona? Sasa hawa lakini ukiangalia, hebu angalia mtoto amepoa, mtoto anajijua
Leo inakuwaje hapo kwa safi kabisa. Tunakwambia bado tuko ndani ya La Banderas na tumekuja leo kwenye hii hafla ambayo ilikuwa ni birthday ya Edna Dhahabu, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuja, kuna watu wakubwa ambao wamekuja, kuna ma influencers wakubwa ambao wamekuja hapa na tunamwona kuna one of an amazing brother Mr. Magwaya.
ndani.
Inakuwaje?
Mimi niko poa bro, nashukuru. Mungu anasaidia kila kitu ndugu yangu.
Naona umepiga aitwaje?
Hii ni tahajjud.
Oh, tahajjud. Tahajjud.
Hii ni kofia ya ki Oman.
Oh man.
Oman ni kitu ya nani hapa Mombasa ni Joho na mimi peke yake ndo tunavaa hii. Hela ndefu eh.
Oh, nyinyi wawili. Oh.
Yani supplier wetu mmoja. Okay, ziko watu wanavaa but si hii. Sijui kama unanielewa.
Oh, hii ni origi sasa.
The original one from Oman.
Oh, imekuja na ndege hii.
Ndio hivyo sasa.
Wale wengine wanavaa vitu za majeneza.
Ni vitu zingine za ukweli na uongo.
Okay.
Yeah.
Inakuwaje bana, unaendeleaje?
Mi niko fiti mazee, sanaa ndio hivyo tunaipiga, tuna make sure kwamba tunaisogeza mahali na vile vile pia tuna make sure kwamba tuna bring up new acts in the scene kama rais.
Kama rais.
Kama rais unaona.
Rais.
Kama rais wa sanaa, ubunifu na burudani tunahakikisha kwamba tunachangamsha game na ku make sure kwamba vitu zinafanyika kwa vile ambavyo vinastahili zifanyike kiserikali yani.
Okay, umekuwa rais by the way, lakini pia kumekuwa kuna pingamizi sana, kumekuwa na vita sana bana. Ah, mara Magwaya sio rais, hatutakubali kuwa na nini na nini. Hizo vita umekuwa ukikabiliana navyo vipi?
Okay, ukweli wanaopinga ni wale ambao wanajifikiria wao ndio marais, lakini ukiangalia wananchi wenyewe wamekubali kwamba rais ni Magwaya na sisi tunamsikiliza na sisi tunamfuata na sisi tutafuata guidance yake na kazi unaiona Shampuz. Soko limechangamka kidogo, vitu vinapigwa. Umeona mimi nimefanya Mombasa Influencers Gala Dinner kubwa, sijui kama uliiona.
Sure. Niliona?
Uliona nimefanya kwa Influencers Gala Dinner kubwa, umeona sasa hii Kilifi is underway na kwingineko na kwingineko na all we are doing this to kuchangamsha game na pia kuleta wasanii, influencers, content creators pamoja, kuzungumza, kuboreshana, kuongezana na vitu kama hizo, umeona, na pia kuleta, wajua we cannot have art alafu tusikue na jamaa ambao wanasimama na art. I'm looking for the corporates for example, eh? Nafikiri last time mkinihoji na Kai kule Little Theatre, nilikuwa nakwambia one of the things kama rais nafanya ni kuhakikisha kwamba corporates wanakuja wana support talent ya Pwani, talent ya Mombasa, talent ya Kenya, because tumekuwa na issues kama corporates wameachana na wasanii, wameachana na content creators na imezaa matunda.
Yeah, sure.
Saa hii ukiangalia tumekuwa na Super Cup ambayo kuna corporate ambayo imesponsor ile, umeona?
Yeah, sure, nimeona.
Umeona? So imagine over 100 influencers from all over coast wamekuwa ndani pale. So ni vile vitu ambavyo tunavichakachua kuhakikisha kwamba vinaingia, na many other corporates are coming in kuona kama talent inapelekwa mahali inafaa. Yeah.
Kando na hiyo umekuwa by the way umekuwa ukisupport sana by the way upande wa influencers, lakini kumekuwa kuna baadhi ya watu ambao wanaingia na siasa kukukata kata kwamba bana kuna comment nyingi sana by the way za kukutusi, za kukuambia ah Magwaya bana akwende mara nini, kuna comments mbaya mbaya huwa unazipata.
Ndio hivyo.
Huwa unazichukuliaje hizo? Ama huwa unasoma comment moja?
Okay, tunasema nini bro? Mimi vile nasema if I do something and I don't get negativity, it means hakuna kitu nimefanya. Yeah, me I'm a comedian bro. And I'm extra. Unajua Harry Maguire, the biggest, the best defender in the world and some parts of heaven.
Harry Maguire.
Watu wanamsema vibaya, he makes mistakes so sijui nini nani, but ukweli ni kwamba na mimi nakupatia siri Shampuz. If you have a company and you have employees, Yule ambaye anafanya mablunder, huyo ndo hufai kufuta. Cause ni yule ambaye anaenda excess. Au ukienda extra extra, you will make blunders. Unaona, anajituma. Yule wa kukaa hivi, vitu zinafanyika, hata make mistake, but yule ambaye anafanya. So mimi nafanya vitu vingi, nashika mkono kina Ruby Kache, umeona, mara najichanganya, harusi na bomoka, unaona, sasa hii niko na Nyevu Fondo, umeelewa? Sasa mara inakuwa ngumu, mara yani vitu mingi. Yeah, so out of ile kazi yenye napiga yote, lazima nita make my blunders hapa na pale, na ka small blunder hivi Shampuzy ukimake kama uko pale top, because mimi niko top number one influencer, award winning comedian, 2023, 2024, umeona? Numbers zangu zinajieleza, umeona? Yeah, so lazima nipigwe mawe, lakini na take positive, wananisaidia pia kugrow zaidi, pia wananipatia nafasi ya pia ya kujifunza. Some of those comments naziangalia na I work on them.
Okay.
Yep.
Mwanzo tukiendelea kwingine pia umesema mwanzo umekuwa ukijipata ukisaidia kama kina Ruby Kache.
Yeah.
Lakini Ruby Kache tunajua mlikuwa mko pamoja, baadaye mkabwagana, tukakuona umekuja Malindi. Bro, ulisafiri kutoka Mombasa mpaka Malindi kwa Nyevu Fondo bana.
Ndio hivyo. Okay, mimi Ruby, okay, Ruby nilimchukua kumsaidia. Lakini sasa nikampenda, unaona sasa blunder, wajua moyo tena. Sasa na hapo ndio ikasambaratisha. Hiyo ndio sasa hiyo ndio iliharibu kabisa mpaka kazi sasa.
Kaharibika.
Umeona? Lakini pale kwa Nyevu Fondo mimi sijamchukua kumsaidia. Yule ni mamas bro.
Oh mama, wanasema kwa sababu alifungua hoteli ikabidi Magwaya amekuja hapa na.
Ndio hivyo. Zino. So anasema mimi nalaza bure.
Wanasema hivyo.
Ya mimi, okay, Nyevu nilimuona alikuwa ni yule mwanamke ambaye kila mtu anamwongea vibaya. Ukienda mtandaoni, oh sijui ana maana, sijui ako hivi nini, mambo mengi. So being mtu mzima na mtu ambaye mimi siogopi, na kuna moyo mwingine anaitwa mnyevu huko kikwetu. Yeye huwa anaokota kile ambacho kimeshinda. Unaona? Sasa kama watu wameshindwa kumtuliza Nyevu, mpaka anachanganyikiwa na maisha nini, anakuwa huku na kule. Mimi nikasema acha nichukue hili jukumu, nimchukue ule mtoto, nimlee kizazi zaidi, atulie, ache ile purukushani.
Okay. Oh, so saizi
Amenipigia simu akanambia uko wapi sasa hii? Niko kwa nyumba. Nikamwambia niko Kilifi. Akanambia mbona mimi sikualikwa? Wewe unaenda vipi mahali kwenye sikualikwa? So kawa issue kidogo nimekata hiyo phone ndo ni umekuwa unaniita hapa. But tutaongea.
Oh. Okay.
Ni mtoto mzuri na wajua mimi niliwaambia wanaume don't date women ambao watakuwa saa yote kukuomba credit, kukuomba sijui pesa nini na nini na nini. Yuko busy, hawezi kukupigia akakwambia oh we Shampuzy endelea nao manani wako huko. Umeona eh? Yuko mimi mwenyewe mahaba tuonyeshana kwa hoteli kwake kwa kazi yake, umeelewa? Because at time ya kwenda mahali kwingine ni blunder. Unaona? Hawezi nipigia akanambia uko wapi nini na nini vitu kama hizo, kwa sababu she's busy, I'm also busy, na hiyo inakuwa vizuri.
Okay.
Yeah.
Nimekuona hapa kuna mmoja ambaye umekuja naye pia by the way na so okay.
Yeah. Hata kidogo ni msahau bro. Yeah, she's here. Karibu mama. Yeah. This is one of the biggest artists from Tana River County. Anaitwa Pokomo Princess.
Pokomo Princess.
Anafanya vizuri. Lela album is on trends bro. And anatuhitaji, na mimi nataka kuambia mashabiki wote wa Shampuz Media, kama hujajua Pokomo Princess ni nani katika mitandao yake ya kijamii, kindly from here wewe tafuta Pokomo Princess, follow him pale YouTube, support album because umesikia ngoma Paracetamol bro?
Hatari ile na masauti kali sana.
Umesikia bro, umesikiliza. Unajua kuna kusikia na kusikiliza.
Nimesikiliza mpaka nimedance.
Kusikiliza ni kuipatia moyo wako, kuipatia akili zako na nini na nini.
Mpaka nikadance. Wanasema mimi na miguu ya left lakini nimedance hiyo ngoma.
Ndio hivyo. So she's big, na mimi wajua nina uwezo wa kutambua nyota kubwa ambazo zinakuja. Huyu anakuja vizuri. Anakuja vizuri na mimi nimempenda because she's upstairs ako vizuri, si kama kina Ruby Kache.
Oh, ameshinda kina Ruby.
Ruby Kache akili kidogo ndo blunder. Alafu huyu si mtu wa kusikiliza watu. Because unaona kama ile story ya Ruby, si tulikuwa tunaenda kuoana nini na nini, lakini aliposikiza sijui mashangazi zake, sijui mauncles zake, tulienda kule kukaharibika bro, mpaka zile mbuzi ambazo wazee walikuwa wamebeba mapombe nini yalimwagwa bro.
Sasa na mbuzi zikaenda kabisa zikaibia.
Mbuzi wazee wangu walikasirika, mbuzi zilirudi, zingine tukajazuza Mariakani kwa kichinjio.
Zilikuwa mbuzi kama ngapi?
6.
Mbuzi 6.
Bro.
Oh. So umesema ako vizuri upstairs, ako vizuri kabisa. Na kuna baadhi umepost pia ukasema ni kama Nyevu akileta nini?
Okay, mimi watu wenyewe wamenishauri wakaniambia niachane na Wagiriama. Watu wengi wamenishauri hivyo.
Ni vile tu mimi sisikii. Unasikia ngoma inaitwa Sisikii, yani ni mimi mwenyewe ndio sisikii. Lakini Nyevu akileta za kuleta mimi bro naenda kule mtoni.
Oh, kule Tana River.
Yani roho safi kabisa. Roho safi yani Mwenyezi Mungu anijalie. Mimi mwenyewe nimekuwa kule juzi, album sikuweza kuja, nilikuwa kule, nilikuwa nimeenda kuona kunaenda vipi. Nimefanya shows kadhaa kule, niko na mashabiki kule. Wenyewe walikuwa wananiambia kama Magwaya hujaona tukupatie sisi. Nikamwambia nitafadhali kwa sasa ni ruhusuni nifikirie.
So ukipata nafasi tuaenda na.
Twaenda na mimi wajua mimi naweza shauri hata vijana, tafuta mtu ambaye kichwa chake ni kizima. Unaona? Hawa watoto wa nani hawa ma generator hawa kidogo vichwa vyao si vizuri vile. Unaona? Sasa hawa lakini ukiangalia, hebu angalia mtoto amepoa, mtoto anajijua, mtoto anajiheshimu, mtoto anajitambua, unaona? Na amepiga miles, amepiga collab na Masauti. Wasanii wangapi wanalia hapo wanataka collab na Masauti hawajaipewa. Uwezo anao. Umeona? Yeah.
So wasanii wafike kwa streaming nini, alafu angalie albamu yake ya Lela.
Kabisa kabisa, all streaming platforms zote. Ngoma si iko, si ndio?
Yeah.
Yeah, ngoma iko na please if you don't want to do it for her, please do it for me. Jamani, fans wa mashabiki wa Magwaya Ndani, please do it for me. We need to push her. Unajua huyu anasimamia the girl child.
Yeah, sure.
Hii ndoto ya Pokomo Princess ikizimwa, tumezima ndoto za wasichana wote hapa duniani. Yeah, so we need to push her, we need to support her. Akipanga show tuende tununue tickets, tujaze kwa wingi because uwezo anao. Huyu stage ni mzuri. Hapa Kenya wasanii wa stage ni wawili, Willy Paul na huyu.
Okay, oh, Willy Paul na Pokomo Princess.
Basi.
Tushamaliza.
Wewe kuna mwingine nani? Wengine wanaenda, wewe mtu anaimba kwa redio wamsikiza ama kwa speaker wamsikiza, yuaje kwa stage yuaimba.
Mimi nadhani
Huyu ni umeme. Yeah.
ako vizuri.
Ako vizuri stage management.
Au sio? Stage management.
Hapa Kenya kwamba wako wawili, Willy Paul na Pokomo Princess.
Willy Paul na Pokomo Princess. Napenda sana Masauti.
Masauti hawezi stage, ni mzuri mashairi, atakuimbia vizuri, utachanganyikiwa, lakini sasa stage hawezani.
Okay.
Ni msanii wa kuimba.
Msanii wa kuimba. Tukitoka hapa pia tukimalizia, kuna hii issue ambayo imekuwa ikisumbua sana by the way. Kumekuwa na wasanii wakiwa na issue, kumekuwa na kesi za wasanii kwamba wamekuwa wanapata na depression sana sana huku Kilifi, kwamba wasanii wamepata depression kwa sababu labda hawasaidiwi, labda pia na county na vitu kama hivyo. Unadhani sababu ni gani ambao wasanii pia wanajipata kwa hizo depression?
Changamoto za sanaa ni mingi bro, na okay, mimi pia ni mtaalamu wa masuala ya afya ya akili, na unaona kama hii issue tulikuwa nayo ya ndugu yetu, I think I was the forefront person ambaye nilihakikisha kwamba hii issue inakuwa chini ya maji. Kwanza mimi ndo nilikuwa whistleblower. Nafikiri mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kupigia watu kuhusiana na hili jambo la huyu ndugu yetu ambaye sasa hivi amepona mpaka ameachilia album. Na it's because okay, me I'm trained as a professional wa masuala ya mental health, na sisi sote, hata wewe bro, wajua ule ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine wa kawaida, lakini sema ule hauko physical, it's mental bro. Sometimes kuna vitu haviendi, so inaanza stress, ikitoka stress inakuwa sasa withdrawal symptoms, ambao sasa ni kama hizo depression, unaona. So unapata unakasirishwa na vitu vyenye havikasirishi, unaanza kuhallucinate, unaona vitu venye haviko, unaanza kula sana, unaanza kukosa appetite.
Hata kula sana.
Kula sana ni dalili bro. Yeah, ni dalili. Yeah. So yeah, ni dalili. Maongezi yako, maneno unaongea, because me I called this guy anamsikia, anasema yeah. Jamaa anapiga Magwaya bwana, acha bangi zako bwana, jamaa kwa hata nikamwambia hapana bro, let us work on this, na tukawork na tunashukuru Mungu amemtoa pale, na hiyo ndo kitu kizuri. So basically tuko na challenges. Umeona Chikuzee ametoka kwa game kabisa, umeona. So umeona Adasa hatumuoni mahali popote kabisa. Watu wengi, watu wengi bro, na mimi nakaa chini na wasanii, wasanii wengi unipigia simu, wasanii hukuja kwangu wakanambia bana, kuko hivi kuko hivi, lakini kikubwa ni kwamba we need to learn to manage our stressors ama kuzi avoid. Sometimes we make wrong decisions, so nafaa uwe mtu mzuri pia wa kuuliza ushauri, lakini mwisho wa siku fanya maamuzi wewe, kwa sababu ukisikiza ushauri mwingine atakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya vile, lakini mwisho wa siku make your own decision. Na ni vizuri pia one way ya kutokana na hii, have a friend to talk to bro. Ya, ambia, unaona kama mimi sasa hivi mimi niko na Pokomo Princess, nikiwa naishi huku Malindi ama Kilifi, Namwambia, namueleza.
Unampigia simu.
Mimi unaona kama Nyevu kuna wakati amenipigia yualia. Na mimi niko all the way niko Mombasa 001 bro. Unaona? Yualia kwa sababu watu wamempeleka kwa ukuta hivi. Umeona? Yeah, so nakuja kama Mesaya, kuona kama na vipi nafanya vipi naokoa hali, lakini mwisho wa siku mimi nataka kuambia tu wasanii, when you are shining, use that time to make money and kujipanga kwa life, because usanii ina expiry date. Yeah, huo ndo kitu, hiyo ndo kitu hata nilimwambia Echo, use that time that you're shining, that you are making money, itumie because iko na expire. Mimi bro, unaona sasa hii nikisimama feri, hello, nilikuwa nakwambia nataka kuvuka mto nika nani Mpokomo, si unajua Wapokomo walikatazwa kuvuka mto kwa sababu alikuwa na mimba pevu, yani mimba komo, unaona inachekesha sasa hii. Kuna time itakuwa watu umeona?
Amezoea.
So sasa hii ni kutumia this moment. So umeona sijaja, nilikuwa na gig mahali. Kutumia this moment ku make a few coins and there, kuinvest hapa na pale, because hata hao wenye ambao wamepitia matatizo saa hii, they used to make money. There's a time kina Escobar walikuwa bana ndo kusema mtu ako na show Monday to Friday Mariakani, sijui Kikambala, sijui wapi nini, lakini ilienda wapi? So tujifunze pia kwa wale ambao walitangulia, tuwa respect na tujifunze kutoka kwao. Nafikiri mambo yatajipatiki.
Okay. Amazing sana by the way, napenda sana. Najua kuna vitu vingi sana ningetaka tuongee, lakini kwa sasa labda mashabiki wako pia unawaambiaje?
Exactly.
Unawaambiaje mashabiki wako?
Acha mami aongee kwanza.
Kidogo by the way, mambo.
Ladies first bro.
Poa.
Mwanzo unajihisi vipi by the way? Nimekuona mko na Magwaya pia.
Najihisi fresh.
Amesema unapendeza sana na amesema ni wewe na Willy Paul ambao mnaimba vizuri.
Ah, hiyo nashukuru kabisa.
Unajisikiaje?
Najihisi poa sana. Ui.
Si kuimba stage.
Ah.
Stage.
Stage. Because mtu kama sasa Bahati atalia kwa stage.
As in, ukimaanisha stage yani kufanya nini? Kudance dance?
Yani kuperform ile kushika watu, stage management nini, audience umeona?
Ah.
Mimi nilikuona mimi.
Okay, na by the album pia watu wanaweza ipata wapi mashabiki wako? Album wanaweza ipata wapi?
Ah, album iko kwa Boomplay, Spotify, all digital platform. Lela. Yeah.
Lela.
Mm.
Okay, hivi nani swali la kipuzi lakini swali la kipuzi. Magwaya akiachwa kule alafu akakuja kwamba ruhusa kule atapata kweli?
Sitongoja mwanzo.
Tugoje.
Eh.
So tuombe ama tusiombe?
Una haraka bro.
Eh?
Unaacha kuwa na haraka bro.
Nakuombea.
Ah, una haraka bro.
Tutajua ikifika.
Wajua hizi vitu huwa ni step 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 step.
Step. Ah.
Yeah. Sasa hivi tunazungumza, sasa hivi tuko kazi. Wewe umetupata tumekaa pale from kutoka tangu hafla ya Eid na ianze, tumekaa pale tuangalia masuala ya kazi.
So niwaache.
Tuache kabisa kabisa bro.
Niwaache mfanye mambo muende na biashara zenu. Ah, your story. Thank you so much bana kwa time yako bana Magwaya.
Poa pamoja bro.
Shukrani sana. Aminia. Hujaambia mashabiki kitu.
Mimi nataka kuambia mashabiki, let us support our own talents ziko mingi, wasanii, ma content creators, let us support them. Hiyo like, hiyo comment, hiyo share itazidi kuwa push na watazidi kwenda out of coast, out of Kenya, out of East Africa, watakuwa wakubwa. Alafu kitu kimoja ambacho kiliharibiwa na COVID-19, ukisikia mahali kuna show ya msanii, tafadhali come, hata kama ni 300, ni 500, ni 1000, please come, kopa kuja support huyo msanii, anakuhitaji and kizazi pia kinakuhitaji. Thank you so much.
Thank you.
Thank you. Haya. Pigia drop yako bana Magwaya.
Oh.
Mambo. Fanya mambo yako. Ndio.